Ndani ya siku 14 kama watachukua maamuzi, basi mimi niko radhi mshahara wangu niupeleke kwenye chama kingine kuliko kuingiza kwenye chama chenye migogoro. Hii ni kutudhararisha kwa namna hii, haitawezekana kabisa. Vyama vimeshakuwa vingi, siwezi katwa 2% alafu chama kimekuwa na migogoro, tunaletewa hivi kofia hamna. Ni vitu vya ajabu kabisa. Ndani ya siku 14 watoe maamuzi, tupate Leah na Maganga watuambie.
Wanachama wa chama cha walimu Tanzania CWT mkoa wa Geita wamemtaka rais wa CWT Leah Ulaya pamoja na wasaidizi wake kujiuzuru na kuachia ngazi nafasi zao, wakiwatuhumu kukosa uadilifu katika. Tamko hilo limetolewa na wajumbe wa kamati ya utendaji taifa KUTI ya CWT wakati wakizungumza na waandishi wa habari katika shule ya msingi Uwanja iliyopo hapa mjini Geita mkoani hapa Geita. Akisoma tamko hilo, mjumbe wa CWT kitengo cha wanawake mkoa wa Geita Naomi Kapanga amesema viongozi hao wa ngazi ya juu wa CWT wanatuhumiwa kuvunja katiba ya CWT pamoja na matumizi mabaya ya fedha na madaraka.
Ndugu wanahabari, walimu na umma wa Watanzania, mnamo tarehe 6 Juni 2023 wajumbe wa kamati ya utendaji taifa walifika ofisi za makao makuu ya chama cha walimu Dodoma. Kumbuka zile ni ofisi zetu. Cha ajabu, katibu mkuu Mwalimu Japhet Maganga aliamrisha walinzi kufunga mageti na kuzuia wajumbe hao kuingia mpaka pale walipoomba msaada kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi walimu tunauliza, kwa nini wakataliwe kuingia kwenye ofisi zao? Je, kwa nini hawakupokelewa na kusikilizwa? Hiyo ni ofisi ambayo 2% yako wewe unayokatwa iko pale, na ndio ilianza msingi mpaka kufikia ilipofikia. Lakini anakuja mmoja kati yao ambaye ni kiongozi, anakuona wewe uliyekatwa 2% haufai, unafungiwa milango usiingie katika ofisi yao. Hiyo ni moja kati ya swali ambalo tunauliza sisi wajumbe wa walimu wa chama cha walimu Geita. 18 wa kamati ya utendaji wa taifa waliofanya kikao chao tarehe 6 Juni 2023. Ndugu wanahabari, walimu na umma wa Tanzania, wajumbe wa kamati ya utendaji taifa walijiridhisha pasina shaka kuwa katiba ya chama cha walimu toleo la 6 ya mwaka 2014 na kanuni zake zimekanyagwa na walihitaji majibu na si kufukuzwa kama ifuatavyo. Sisi tulihitaji majibu. Unajua, unaposoma katiba ina maana inakuongoza katika mienendo fulani fulani. Sasa walijiridhisha na katiba na mienendo yao, na ndipo walivyokwenda kuhoji, na walipokwenda kuhoji walifukuzwa, lakini hoja zao zilikuwa kama ifuatavyo. Kwa nini katibu mkuu kupoka mamlaka ya kamati ya utendaji? Ibara ya 22 kifungu kidogo cha 3 kifungu kidogo cha kwanza na ibara ya 29B kuajiri na mamlaka ya ajira. Kuna mamlaka za ajira ambazo zinatolewa, na nafikiri wajumbe wengi wanaelewa na pia walimu wengi tunaelewa kwenye mamlaka za ajira. Tunapata makatibu katika wilaya zetu, tunapata makatibu katika mikoa. Zile nafasi zote zina mamlaka ya ajira, na mamlaka ya ajira tutaendelea kuisoma hapa. Kuajiri kwa mujibu wa katiba, jukumu la kuajiri ni mamlaka ya kamati ya utendaji taifa, yani maana KUTI. Lakini katibu mkuu amekuwa akitenda jukumu la kuajiri yeye mwenyewe pasipo kushirikisha wala kupata idhini ya kamati hiyo. Mfano, Mwalimu Mahanya Kiora kumwajiri kwenda makao makuu. Walitaka kujua, je, huyu alipitia kikao kipi mpaka akapata nafasi ile pale, wakati kikao kinachoweza kuruhusu ajira ni kamati tendaji ya taifa. Lakini pia kupandisha vyeo na kushusha vyeo. Vyeo kama kanuni za utumishi za chama cha walimu cha mwaka 2001 na marekebisho ya mwaka 2011 yanavyosema ni jukumu la kamati ya utendaji. Kinyume na takwa la katiba na kanuni, Mwalimu Japhet Maganga amekuwa na tabia ya kuchukua madaraka ya kupandisha vyeo watumishi na wengine kuwavua vyeo kwa dhana ya upendeleo dhahiri, kwa kuzingatia ni nani anamuunga mkono na kinyume chake kupewa adhabu. Upandishaji na ushushaji wa vyeo bado uko chini ya kamati tendaji ya taifa. Tunapokuja kwenye ibara ya 3 kifungu cha 22.3 kifungu kidogo a, kuwa kazi ya KUTI ni kuendesha na kusimamia shughuli za chama. Ndio maana inaitwa Kamati Kuu Tendaji ya Taifa. Pia kuvunja katiba ya chama cha walimu ibara ya 4 kifungu cha 33 kifungu kidogo cha kwanza Inayosema kuwa kamati ya utendaji ya taifa itawajibika kwa Baraza la Taifa katika uendeshaji na usimamizi wa fedha zote za chama. Nafikiri hiyo mkipita kwenye katiba zenu wote mnaweza mkasoma. Kwa ninavyozungumza hapa kama chama kinavyozungumza kupitia mkoa wa Geita, tunaona ni kitu gani kinachofanyika. Unaweza ukapata katiba yako na ukajua ni nini kinachozungumzwa na mahali gani ambapo kimekiukwa. Pia kuna kufanya hamisho zisizo na tija na zisizozingatia bajeti. Hali ya kimaeneo pasipo kushauriana na yeyote. Kuna watumishi wamehamishwa vituo vyao mara mbili ndani ya miezi miwili, na uhamisho huo ukiwa ni wenye malipo. Angalia, hizi ni fedha 2% ambazo zinawekwa kwa ajili ya kutatua migogoro ya walimu katika maeneo yao ya kazi, lakini unakwenda kumhamisha mtu mara mbili ndani ya miezi miwili. Umemtoa kituo A unampeleka kituo B ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umempeleka kituo B. Lakini still kuna walimu wako kwenye shule na vituo vyao vya kazi wana matatizo mbalimbali na bado hawajasaidiwa kisheria na kwa njia nyingine zozote. Lakini zile zile fedha ambazo tunakatwa sisi walimu zinakwenda kufanya uhamisho wa mtu mara mbili mbili. Mwisho wa siku ni matumizi mabaya ya fedha, ni sehemu ambayo tunaioji sisi kama walimu wa Geita. Matumizi mabaya ya madaraka, mfano kitendo alichokifanya katibu mkuu wa chama cha walimu siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 2023 ya kufunga mageti kwa mamlaka yake ni utovu wa nidhamu. Ile sio ofisi yake, ile ni ofisi yetu sisi. Tuna uwezo wa kuingia muda wote na kutoka. Kwa wasio mwajiri, wewe waliokuajiri unawafungia geti. Yule mtu ambaye anakupa ajira wewe umemfungia geti. Ndicho kilichoendelea siku hiyo, na kitendo kilichopelekea kukosekana kwa huduma kwa walimu. Hii ni kiashiria cha ukosefu wa utawala bora. Kwa hiyo tunaamini kabisa chama chetu katika ngazi ya juu inakosa utawala bora. Lakini pia katibu mkuu kuendekeza vinyongo na visasi dhidi ya viongozi wote ambaye anahisi hamuungi mkono au hakumuunga mkono hapo awali kwenye chaguzi au hoja katika vikao. Watumishi kupewa barua za vitisho, onyo, kutaka kujieleza ili mradi tu usiwe upande wake. Yaani mtu ambaye anaonekana hayuko upande mwingine, basi utajiandae kwa onyo, vitisho na nini. Lakini pia kuvunja katiba ya Chama cha Walimu Tanzania ibara ya 3 kifungu cha 21.2c yenye kwa yeye kuchukua jukumu la kupanga tarehe ya Baraza la Taifa na ibara ya 22.3 ya F kuandaa ajenda ya Baraza la Taifa ambayo ni kazi ya kamati ya utendaji taifa, na hivyo ametumia madaraka yake vibaya. Vile vikao vinapangwa kisheria. Sasa unapokuwa unajua kabisa tarehe ni fulani, alafu mtu anakwenda anavunja, ni kuto kutumia madaraka yako vizuri kwa watu ambao wamekuajiri katika nafasi ulionayo. Lakini pia ununuzi wa t-shirt za Mei Mosi usiofuata utaratibu. Nafikiri t-shirt mnaweza mkaziona. T-shirt kama waandishi wa habari kama mnaweza mkaziangalia. Sisi Geita tumepata t-shirt za awamu hizi za awamu karibu mbili. Hizi t-shirt ukizitazama kwa kweli, ukitazama 2% ya mtu huoni sababu. Pitisha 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 hizo t-shirt zote zionekane. Hizi ni t-shirt ambazo unaweza ukaziona ziko tofauti sana. Yaani t-shirt hii, waandishi wa habari, ukiitazamisha na t-shirt hii, nafikiri unaweza ukaiona hii mikono ilivyo, jinsi ambavyo haijashonwa chini na ameletewa mwalimu avae siku ya Mei Mosi. Na sisi ndio viongozi ambao tuliomba kula na wakatupigia kwa uaminifu kabisa. Hii ni t-shirt ambayo unaweza ukamwona mtu aliyeko upande wako wa pili, unaiona kabisa, mwanga mnapopiga hapo mnaiona. Na t-shirt hizi mnaziona kabisa jinsi ambavyo zilivyo. Lakini hii ndio ile ambayo ilitoka toleo ya kwanza. Sawa. Sasa hii ni kuto kudhibiti mapato inayotokana na kamati ya utendaji taifa kudhibiti mapato na t-shirt zisizokuwa na ubora. Kitendo cha kutumia zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 5 na kufanya manunuzi pasipo kushirikisha kamati ya utendaji. Walifanya manunuzi ya t-shirt hizi bila kushirikisha kamati ya utendaji, ambayo ndio kamati ya mwisho kubwa inayoweza kuwa na mamlaka ya mwisho kutoa sasa hii hela, je, inasadifu uhalisia wa kiwango cha t-shirt ambacho kinatosha? Sasa t-shirt zilizotoka na bilioni 5 iliyotoka mnaweza mkaziona kama Watanzania wenzetu au walimu katika chama cha walimu. Ibara ya 22 kifungu cha 3C inayotaka kamati ya utendaji taifa kudhibiti mapato na matumizi ya fedha za chama na kutoa taarifa kwa Baraza la Taifa. Swali limeripotiwa TAKUKURU, lakini hatua hazijachukuliwa, lakini hatua zitaendelea kuchukua. Naamini kabisa serikali yetu inaendelea kufanya kazi. Kuonyesha dharau na kiburi kwa viongozi. Viongozi hao wamekaidi maelekezo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ya tarehe 15 mwezi wa 6 2023 yenye kumbukumbu namba DA 2780 1294 kwa kufanya kikao licha ya kuwepo zuio. Aidha, unaweza kutumia fedha kumhonga yeyote yule. Katibu mkuu amekuwa msemaji mkuu zaidi ya swala hili lenye kuonesha jeuri na matumizi mabaya ya fedha. Hizo zote ni 2% zetu sisi walimu. Mahusiano yasiyoridhisha kati ya chama na serikali katika utendaji. Hili eneo nafikiri nchi nzima inatambua. Ndugu wanahabari, walimu na umma wa Tanzania, ni dhahiri kuwa pamekuwepo na mahusiano yasiyoridhisha kiutendaji kati ya serikali na chama cha walimu Tanzania. Hali hii ni matokeo ya viongozi hawa kukataa uteuzi waliopewa na Mheshimiwa Rais. Viongozi wengi wa serikali na taasisi zake wameonyesha kutokuwa na imani na viongozi hawa walioonesha jeuri na kiburi kwa Mheshimiwa Rais na wananchi, Mheshimiwa Rais wa nchi na mwajiri mkuu, na hivyo kutokuwapa ushirikiano. Mfano mzuri ni kikao cha viongozi wa elimu taifa REDEOA. Katika kikao chao cha mwaka 2023 kilichofanyika jijini Mwanza, walikataa kutoa ushirikiano kwa chama kwa sababu hiyo, na wamekosa uthubutu wa kufanya hata ziara za ndani ya chama, kwani wanachama wanahoji ikiwa wamekosa nidhamu na utii kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, matatizo ya walimu wanaowatetea watayapeleka wapi? Wewe umepewa nafasi, kwa nini unang'ang'ania ndani ya chama cha walimu? Huku kuna nini? Kama huyo ambaye amekupa anatupa sisi matatizo yetu anaweza kutatua, ambaye ndio mwajiri mkuu. Sasa wewe amekupa promotion ya kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, unaligomea. Ni nani ambaye ataweza kusimama tena kuongea naye ili hii habari iweze kufika kwamba sasa walimu wana shida hizi, tutazipeleka kwa nani? Ina maana hapo tayari tutaweka mgogoro au daraja kati yetu sisi na serikali, na yule ndio mwajiri wetu sisi, ambapo yule mwajiri mkuu ndiye anayetupa sisi wenyewe kupata 2% ndani ya chama.
Kwanza habari zote hizo ni uzushi, na ndio maana umeona wamekwenda wamezungumza. Mwisho wa yote, kama kuna ubadhilifu huwa ni mtu kupelekwa mahakamani. Mara ya mwisho nilizungumza na TBC online, nao walikuwa na utata huo, wakaniuliza, nikaambia jamani, kwa utaratibu wa kawaida ishu yoyote inayohusiana na ubadhilifu, yeyote mwenye uwezo wa kujua au ana ushahidi na uhakika wa jambo lenyewe, mwisho wake huwa ni mahakamani. Sasa mimi nilikuwa nimewaambia niko tayari, kama kuna yoyote anaamini kwamba kuna ubadhilifu unaohusikana na mimi, basi aende mahakamani ambako ndio kuna utaratibu na sheria zinazotakiwa kufuatwa ili mtu aweze kuchukuliwa hatua. Niliishia vile, na hata hivi mimi nataka tu kuthibitishia umma wa Tanzania, umma wa walimu wote kwamba taarifa zote zinazozungumzwa ni uzushi mtupu. Hakuna taarifa hata moja ambayo ina ukweli ndani yake, na kama kungekuwa na ukweli, basi hatua zingine za kinidhamu zingekuwa zimeshachukuliwa tayari, kwa sababu tuna mahakama, lakini tuna vyombo ambavyo vinaweza vikafanya uchunguzi kwa ajili ya kubainisha hilo kama lipo. Lakini otherwise najua kuna mbwembwe tu zingine nyingi za kisiasa pengine au za namna yoyote ambayo mtu anajisikia kufanya. Ndio maana mimi umeniona nimekaa kimya tu, sikutaka kusema chochote ili tusiwachanganye wanachama wetu na jamii.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi Media.